Jambo wa ndugu wapendwa, watazamaji, wasikilizaji wa ambao mnatufuatilia, wale wanaotufuatilia kila mahali, haswa wale wanaotufuatilia kwenye YouTube, nizidi kusema asante kwa sapoti yenu ambayo mnatusapoti kwa mambo makubwa, na tusapoti kwa mambo makubwa makubwa ambayo mwanadamu hawezi akalinganisha na chochote. Anayeongea hapa si mwingine ni mimi Joel kutoka hapa kwetu Australia. Niko katika mkoa wa Queensland, katika city ya Brisbane, lakini North Brisbane, North Side kwa wale waliopo hapa Brisbane. Nikisema North Side wanaelewa ni wapi, na hata waliopo Australia. Ni mimi naliongoza kanisa linaloitwa jina la Tunda la Wokovu, lipatikanalo hapa Brisbane ama lipatikanapo North Brisbane, Australia. Na nafurahi kwa kupata nafasi nzuri tena leo ili kuwaletea watoto wa Mungu kile ambacho Mungu anataka watoto wa Mungu ama kanisa mke wake Yesu Kristo apate kujua vizuizi, matatizo ambayo yanapata watu kwa ajili ya kudharau mambo na kuishi kama vile wanavyotaka. Kama nilivyosema, lengo la unabii huu ni kulionya kanisa na kuliweka kanisa katika mtazamo wa kwenda kazini, wa kwenda mbinguni, na sio katika mtazamo wa mtu vile mtu anavyokwenda kazini na kurudi alafu linaishia hapo. Hapana, bali kanisa mtu ajue anapoendea, anapokuwa anasali, hajue kuna safari bado inaendelea ambayo iko mbeleni, ambayo tunahitaji sote kuwa watakatifu mbele za Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaliamsha kanisa kupitia unabii huu, tunawatahadharisha wana wa Mungu kupitia unabii huu, ili wana wa Mungu wapate kujua yale ambayo yataka wapata baada ya kutoka katika dunia hii. Kumbuka sisi sote tu wasafiri, hakuna atakayeishi hapa milele. Mwanadamu ni sawa na ua. Ua asubuhi lapendeza na lachanua, jioni lakatwa na kutupa motoni. Mwanadamu ni sawa mkaa wa moto mbele za maji. Hata kama mkaa wa moto ukiwaka na rangi nyekundu yale ya juu, lakini ukikutana na moto unakubali kuzimika. Ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Kwa hiyo ndio maana Mungu ama Yesu Kristo niseme ameona kwa upendo wake wa dhati kuliambia kanisa, kuambia wana wa Mungu wapate kushinda dunia kwa kuyasikiliza maneno haya ambayo tunakwenda kuyaleta kila wakati katika geti hizi. Basi si mwingine ni mimi Joel kama nilivyosema, na leo tunakwenda kuanza geti yetu ya nne. Leo tunaanza geti yetu ya nne, na hii geti pia ni ndefu, lakini kadri ya vile Mungu anavyotaka ndivyo tutakavyoweza kutoa. Na baada ya hapo tukimaliza geti hii tunaanza ya tano, lakini ya tano ndo ndefu kuliko geti zote zote ni tano. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu kwa kunipa nafasi hii, na ashukuriwe Mungu kwa kupatia nafasi ya kutuangalia pia na kushare na kucomment na kusubscribe channel yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu kweli tunaona uitikio wa watu mbalimbali katika nchi mbalimbali, hasa ndugu walioko Afrika kusubscribe na kuja kuingia katika channel kwa wingi. Yote hiyo ni kusema amani ya Yesu Kristo iwatangulie na iwafurike, ulinzi wake usiondoke kwenu. Yote nayo subscribe, nayo share, nayo comment, hiyo ni kutenda kazi pamoja na mimi, ni kutenda kazi pamoja na mimi. Lakini wale wote ambao wanatuangalia katika Promover TV, hivyo hivyo nizidi kuwashukuru kwanza Promover TV kwa kazi yao mkubwa na ambayo inatendeka kwa kiprofessional na kwa nini niseme, na kwa imani la Yesu Kristo, na kwa imani la Yesu Kristo Sina budi ya kusema ya kwamba nikose kuwashukuru wa Promover kwa kazi wanayoitenda, na Mungu kabisa awe na Promover TV azidi kuwafungulia milango zaidi na zaidi, sio tu milango ya kupata shuhuda, bali hata milango ya maisha yao kule walipo, ulinzi na njia zingine ambazo za mahitaji yao zipate kujibiwa kabisa. Wanatenda kazi kubwa, nimeshuhudia na kuaminia. Basi acha tuanze geti letu la nne baada ya hayo, lakini kabla sijaenda huko nisije nikasahau mtu mmoja. Nashukuru baba yangu wa kiroho. Unaona, huyu nilisema nikipata opportunity siwezi kukosa kumshukuru, kwa sababu ni mtu ambaye ananilea na kunifundisha kwa mengi na kunifanya mimi kujua mengi. Kwa hiyo baba yangu wa kiroho namshukuru popote alipo, na amani ya Yesu Kristo pia itangulie na ndugu zote mnaotuangalia. Tangu Mungu awe na ninyi. Tuanze sasa geti yetu ya nne. Asanteni. Wakati mimi nalala asubuhi saa 12 nikaamka. Ili mimi kutoka kwenye usingizi kuamka kufungua macho kwenye mkono wangu wa kushoto nikaangalia ukuta. Ukuta wote ambao mimi nauzoea kuona ni ukuta kama vile tunavyojua ukuta. Si ukuta tena, bali ni kioo. Kioo. Sasa wakati naangalia naona kioo, nilikuwa natarajia sasa kama ni kioo mimi nitajiona ndani ya kioo. Lakini haikuwa kioo ya namna hiyo, bali ilikuwa kioo inanionyesha vitu vilivyo mbali nje ya huku ndani huko. Sasa baada ya hapo nikaona sasa kwenye hiyo kioo nikaona jardin, garden. Garden nzuri ya maua tu. Inaenda huko eneo ambayo huwezi ukaelezea. Ni nzuri kabisa. Nilikuwa naona niko kwenye kitanda na macho yangu yote naangalia hivi na naiona hiyo garden. Ukuta wa nyumba yangu ulikuwa nikiona kupitia ukuta, ndio nikawa naona huu mji ama hiyo garden ambayo niliona. Sasa baada ya kuonyeshwa hiyo garden, nikaonyeshwa upande wa pili mwingine. Katika upande wa pili mwingine nikaona mapepo kwa wingi, mashetani kwa wingi, na wanashangilia. Wanashangilia, na kushangilia kwao wanashangilia juu ya ajenda yao walioipanga kuitenda katika mwaka wa 2020. Sasa Bwana Yesu hakutaka niseme hakuruhusu mimi kujua ni ajenda ipi ambayo wanaipanga ama mpango gani, plani gani ambao wanaipanga kuitenda katika mwaka wa 2026. Sikuweza kuonyeshwa hiyo, lakini niliona wanafurahi kwa sababu kuna matukio ama tukio ambalo mashetani watayatenda mwaka wa 2026. Baada ya hapo nikatoka kwenye kitanda, nikaenda katika chumba changu cha maombi, nikakaa chini kwa kiti, ndo nikaona angani eneo mzuri. Sisemi angani, nikisema nasema juu huku mbinguni, eneo nzuri, na hiyo eneo ina picha nyingi sana, picha nyingi, na hizo picha hizo zilikuwa zinavuka kwenye maframe. Unaona, kama unatengeneza picha yako ya kwenye ukuta, unainunua frame alafu unaiweka pale. Sasa wakati naona hizo picha, kusema kweli sikuweza kufikia mwisho wa picha hizo. Zinapangwa kwenye mstari nzuri na hakuna picha kubwa kushinda nyingine. Zote ziko same size kwenye frame. Alafu zinapangwa kwa kitu kama ukuta hivi, zinaenda huku, sikuona mwisho. Na picha hizo zilinifurahisha na nilizipenda na nilitaka niwe naangalia Niyo naangalia angalia. Sasa wakati naangalia nikaanza kuona utofauti wa picha hizo. Haleluya. Haleluya. Utofauti wa picha hizo ni ulikuwa moja, kuna picha zilizokuwa ni dhahabu nzuri safi, zingine zilikuwa za bronze, zingine silver, zingine white. Nikisema bronze nasema rangi nzuri sana yake ile first quality, niseme labda hivyo. Hapana hizi quality za duniani. Silver yani zile first quality, high quality ambazo hapana hizi za duniani. Nikisema dhahabu ninasema dhahabu high quality, hapana hizi za duniani. Na nikisema uweupe nasema uweupe high quality ambazo si za hapa duniani. Haleluya. Sasa katika kuona picha hizo ndo nikaona mtu ana maji, anakuja anamwagilia kwenye hizo picha maji, anamwagilia maji kama vile unavyomwagilia maji kwa kitu fulani, anamwagilia maji kwa hizo picha. Wakati maji yanamwagiliwa kwenye hizo picha, ndivyo picha zinavyozidi kung'aa zaidi. Ndio sasa nikaambiliwa sasa maana ya hayo yote. Nikaambiliwa, unajua hizo picha ni kwa nani? Nikaambiliwa hizo picha ni picha za watumishi wa Mungu wa kweli. Haleluya. Watumishi wa Mungu wa kweli walioko duniani, hawajafa lakini bado wako duniani. Sasa hali ya picha kumwagiliwa maji kila mara inalingana na utakatifu wa yule mtumishi wa Mungu anaoishi mbele ya Yesu Kristo hapa duniani. Haleluya, haleluya. Hapa duniani akiwa anaishi vizuri na Mungu, ndivyo picha yake mbinguni, eneo hiyo inazidi kung'aa kwa viwango vikubwa. Hapa duniani akitenda jambo nzuri labda kwa watu, labda ametenda jambo nzuri kwa waumini wake, hiyo picha inazidi kumwagiliwa maji mbinguni na inazidi kung'aa, kung'aa, kung'aa zaidi. Lakini baada ya kuona picha hizo, haleluya, nikaona picha zingine. Picha zingine nilizoziona, niliona hizo ni picha za watumishi wa Mungu bado wako hapa duniani, lakini zimefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Lakini zimefanya nini? Zimefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Ndio nikaambiwa hizi picha ambazo ziko na damu za Yesu Kristo ni watumishi wa Mungu, ndio tena Mungu wa kweli aliye hai aitwaye Yesu Kristo, lakini wametenda makosa. Mtumishi wa Mungu anapotenda dhambi, automatically ile picha yake inakuwa covered na damu ya Yesu Kristo. Lakini ili isafikane, inahitaji yule mtumishi wa Mungu hapa duniani apate kutamka makosa yake katika kinywa chake ya kwamba Baba, nisamehe, nimekosa. Haleluya. Yesu Kristo, nisamehe, nimekosa. Anaposema hivyo, ile damu inasafisha ile dhambi yote. Anabaki kuwa mtumishi wa Mungu na relationship nzuri na Yesu Kristo wake. Lakini sasa kosa ni pale mtumishi wa Mungu anapofanya kosa, lakini hatubu, anadhani ni kawaida. Labda amefanya kosa kwa waumini, labda amefanya kosa kwa familia, labda amefanya kosa mahali popote pale, lakini anaona ni kawaida tu, ya, mimi ni mtumishi wa Mungu, hii ni kawaida tu, mimi ni akarizika kwa utumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji, mimi ni fulani. Ile picha ile damu inatoka kwenye ile picha inakuwa kuwa nyeusi, na ile picha inaondolewa katika orodha ya watumishi wa Mungu. Badala yake mtumishi huyu anakamatwa na mashetani, ama anakamatwa na shetani kwa makosa hayo, na wanamfunga. Nikaambiliwa, ndio maana nilianza kukuonyesha uone jinsi gani mashetani wanafunga watu.
Unajua, ni kwa hizo geti zilizopita, kama sidanganyiki, najua ni geti kama ya pili niliongelea juu ama jinsi ya watumishi wa Mungu wanavyokamatwa na mashetani. Hawa hawakujiunga na mashetani, hao hawakujiunga kuwa wa Freemason ama manabii wa uongo, bali wamekamatwa na shetani kupitia makosa ya maisha wanaoyaishi. Shetani akawafunga na kuharibu huduma zao. Ndio wale watumishi unaowaona walianza na kukemea dhambi vizuri, lakini baadaye tena akaanza kusapoti ile dhambi aliyokuwa anaikemea. Anaanza kuisapoti, anaanza kusema ni kawaida. Hao tayari wametoka katika orodha ya zile picha na utumishi wa Yesu Kristo. Mungu hawajui tena kwa sababu ya makosa yao. Shetani akawakamata na kuingiza katika zile keji ama katika kale kakabati kama vile nilivyosema. Ndio hapa nikaambiliwa mtumishi wa Mungu anapokuwa anafanya kazi na makosa, yupo in danger kabisa kukamatika na shetani na kukaa katika vifungo vya giza. Na hapa duniani watu watakuwa na msifu, watu watakuwa wanamuona yuko sawa, watu labda hata kanisa linaweza likawa limejaa watu, lakini si tena mtumishi wa Mungu. Labda kanisa linaweza linatoa zaka nyingi, pesa nyingi, na wanakwenda wanafungua makanisa, lakini si tena mtumishi wa Mungu. Ameshakatiliwa na ameshaondolewa katika orodha ya zile picha ambazo ziko mbinguni, ile eneo ya mapicha watumishi wa Mungu walikuwa ni wengi, sikuweza kuwaona. Hivyo ndivyo ilivyoambiliwa juu ya eneo hiyo. Vile nilivyoona zile picha, nikapewa andiko ile ambayo nakwenda kulisoma, maana niliambiliwa ambia wana wa Mungu, watumishi wa Mungu haya maneno na uwasomee andiko ili. Ndo nikapewa ile andiko Yohana wa Petro wa kwanza, samahani, Petro wa kwanza 1:17 hadi 19. Takwenda kusoma Petro wa kwanza 1:17, haleluya, hadi 19. Nasema hivi: na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa damu, si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Haleluya. Bali kwa damu ya samani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo, yaani ya Kristo. Hiyo ndio 19. Sasa baada ya hapo mpokea hilo andiko, haleluya. Nilipopokea hilo andiko, nikaona mbinguni wanajeshi wengi ambao siwezi nikaelezea. Wanajeshi wengi ambao siwezi nikaelezea. Nikaona na kiti cha enzi, na mtu mmoja akaenda akakaa katika kiti hicho cha enzi. Alipokaa katika kiti hicho cha enzi, sauti ikaniambia, yeye anayekaa katika kiti cha enzi, yeye ni Bwana wa majeshi. Yeye ni Bwana wa majeshi. Majeshi yote ya mbinguni yatashuka pamoja naye siku ya hukumu. Nikapewa andiko Mathayo 13 24 30. Mathayo 13 24 30 anasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea Na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikae vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, yafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Hilo ndilo andiko ambalo nilipewa, lakini nilipewa na andiko lingine pia likaendelea, Mathayo 13:36 hadi 44. Mathayo 36 13:36 anasema hivi hadi 43, najua hadi 43 anasema hivi. Kisha Yesu akawahaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akaja akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Ile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Na haya ndiyo maneno niliambiliwa. Haya ndiyo maneno niliambiliwa tu juu ya hukumu ya kuja kwa Yesu Kristo. Baada ya kusoma na kupokea maandiko hayo, ndo nikaona watu wengi ambao siwezi kabisa kuhesabu. Nilishindwa kuhesabu. Nilishindwa kuhesabu idadi. Ni mamilioni na mamilioni na mamilioni ya watu niliowaona wako katika mstari na wanajipanga vizuri wakiwa na mavazi meupe, kanzu zao zote walivaa, niliona kanzu nyeupe. Na nikisema weupe, usichukulie weupe huu ambao tunaiona kama vile kama snow inakuwa nyeupe, labda tuweke zaidi ya snow kanzu yao, lakini pia ndivyo ilivyokuwa inang'aa na mili yao sawasawa na kanzu walivyokuwa wanazivaa. Nilipoona hivyo, sauti ikaniambia, mke wa bwana harusi huyo, mke wa bwana harusi huyo, huyo ni bibi harusi, mke wa bwana harusi. Ikasema watu, sauti ikaendelea kusema, watu wa Mungu watakatifu, wana wa Mungu waliokubali Mungu watakuwa pamoja naye, nao watang'aa mbinguni. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watakatifu. Sauti inaendelea kuniambia. Nikapewa na andiko katika Petro wa kwanza 1:15-16. Nikapewa andiko hilo, Petro wa kwanza 1:15-16, inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Nikaambiliwa hivyo, wanaojitenga na dunia wataona mji wa Maisha haya na Mungu wao huko mbinguni. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watakatifu. Sasa baada ya kupewa andiko hiyo ya Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari 15 hadi 16, sauti ikaendelea kuniambia, wote watakao mcha Mungu wao watakuwa naye milele. Ole ni kwa ulimwengu wa wote wale wapendao anasa, wale wote wapendao anasa za dunia, au wamepewa ole. Kisha baada ya kuambiliwa haya maneno ya kwamba wale watakao mcha Mungu watakuwa naye milele na ole kwa wale wapendao anasa za dunia, nikaona mwanamke. Mwanamke huyu niliyemuona alikuwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, mavazi yake yalikuwa meupe. Cha pili, katika mikononi mwake, yani niseme alikuwa na vitu kama maua. Niliona ni maua yaliyokuwa kana kwamba yana matawi matawi hivi. Na tatu, niliona mwanamke huyu ana mimba. Ana mimba. Na cha nne nilichokiona kwa mwanamke huyo, niliona mwanamke huyo ana kikombe cha damu katika kichwa chake, yani juu ya kichwa chake kulikuwa kikombe cha damu. Baada ya hapo, katika bega lake la kulia nikaona kuna mtoto mdogo mwanaume, lakini mweusi, alikuwa mweusi sana. Baada ya kuona hayo, ndipo sauti ikaniambia, je, unajua mwanamke huyo? Mimi sikuweza kujibu swali hilo ya kwamba huyu mwanamke ni nani, sikuweza. Niliposhindwa kujibu tena, sauti ikaniambia ikisema, huyo ni mwanamke kahaba ambao mataifa wafanya ukahaba pamoja naye, na huyu mwanamke ni mwanamke wa wanayeitwa kanisa Katoliki. Basi sasa nitakwambia maana ya mavazi yake meupe, nitakwambia maana ya vitu kama maua mikononi mwake, nitakwambia maana ya mwanamke huyu kuwa na mimba, na nitakwambia maana ya kikombe cha damu juu ya kichwa chake, na hata maana ya mtoto huyu uliyemuona. Basi baada ya hapo nikaanza sasa kuletewa maana ya kila kitu in details, kwa undani. Ndipo sauti ikaanza kunielezea. Moja, akaniletea mavazi meupe. Mavazi meupe, akasema mavazi meupe yanawakilisha uongo alio nao kanisa Katoliki. Yanawakilisha uongo alio nao kanisa Katoliki. Basi akanipatia na kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 11 mstari wa 13 hadi 14. Tutakwenda kusoma Wakorinto wa pili 11 14 hadi 13, 13 hadi 14, nasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa ila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Hiyo ni Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wake wa 13 hadi 14. Jambo lingine ambalo lilitokea ni kitu kilichokuwa kama maua katika mikono mwake mwa huyo mwanamke. Nikaambiliwa maua yanawakilisha ushirika, upendo na ushirika wa Mungu kwa watu wake. Aliniambia kwenye aspect ya kawaida katika ulimwengu wa roho, ama maana ya maua kwa ukweli wake ni upendo, ushirika wa Mungu kwa watu wake. Unaona, eh? Lakini sasa akaniambia hayo unayaona kama ni maua, lakini si maua, hapana, bali ni matawi yanayotokana na yanayoambatana na kanisa Katoliki.
Ni matawi yanayoambatana, yani ni madhehebu mengine yanayoambatana ama kutokana na kanisa Katoliki, ndio hayo matawi. Sasa sauti ikaendelea kabisa kuniambia na kunisisitiza, ambia watu wangu watoke kwao. Kwa wapi? Kwa hiyo kanisa kahaba. Ambia watu wangu watoke kwao, wajitenge kabisa, wamwabudu Mungu wa kweli, nao Mungu atawaonekania, naye atakuwa baba kwao. Mungu Yesu Kristo anataka watu kuokoka, dunia nzima watu waokoke ili wapate kuingia mbinguni. Lakini udanganyifu, lakini mali samani, lakini anasa na mali na udanganyifu wa dunia unaua walio wengi. Kwa hiyo Yesu Kristo anataka sasa wote walioko katika makanisa machafu kutoka na kuingia katika eneo ambako watamwabudu Mungu wa kweli, naye Mungu atakuwa baba kwao, naye Mungu atawaonekania, naye Mungu mtamwabudu na kwa kweli na kumuona, na siku ya mwisho mbinguni mutaingia. Lakini pia akanipatia mimba, maana ya ile mimba, akaniambia mwanamke anapokuwa na mimba anafikia hatua ya kuzaa, na wakati mwanamke anapofikia hatua ya kuzaa inakuwa ni wakati wa mwanamke kupata furaha, wakati wa kumuona yule mtoto aliyezaliwa, anakuwa na furaha. Kwa hiyo kwa hapa duniani mwanamke anapozaa, sote tunajua hivyo ni furaha, tunafurahi na tunaimba nyimbo na tunakula vyakula kwa sababu amezaliwa mtoto duniani. Lakini kwa huyo mwanamke nikaambiwa sivyo, bali kuzaa kwa huyo mwanamke ni machungu na hukumu ambayo aliyo nayo. Akaniambia dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti, dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Na kwa sababu huyo mwanamke yuko na mimba, dhambi yake imekomaa na mwisho wa siku atazaa mauti. Ndio nikapewa katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 15. Yakobo, utasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 15 unasema hivi: Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaa mauti. Na ile mimba ya huyo mwanamke ndo mauti aliyo nayo, na ndo atakayezaa, atazaa mauti, maumivu, kwa sababu ni kahaba asiyetenda haki mbele za Yesu Kristo. Lakini pia akanipatia maana ya kikombe cha damu juu ya kichwa chake. Kikombe cha damu juu ya kichwa chake. Kikombe cha damu juu ya kichwa chake ni hasira ya Mungu. Ni hasira ya Mungu iliyo juu yake. Atapata ghadhabu ya Mungu isiyochangamana na maji. Nikapewa kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 mstari wake wa 10. Ufunuo 14 mstari wake wa 10 anasema hivi. Ufunuo 14 na mstari wake wa 10 anasema hivi: yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Basi akaniambia hiyo ndiyo maana. Sauti ikaendelea kuniambia na kunielezea juu ya mambo haya ambayo ninaona. Ilisema maneno haya ni kweli kabisa na si uongo. Liambie kanisa la Mungu ya kwamba mambo haya yatatukia, ya kwamba mambo haya yatatukia hivi karibuni. Wale wanaojitakasa wajitakase sana, na wachafu wachafuke sana, lakini siku hiyo inakuja nayo yaja upesi, ambako wanadamu wote wataomboleza, wale wote walioabudu dunia. Nikaambiwa eneo yake ya pili, ya tatu, sehemu ya tatu samani, maana ya tano samani, kwa maana hiyo ilikuwa ni maana ya nne, ambayo kikombe cha damu juu ya kichwa chake. Na yule mtoto ambaye nilimuona, mtoto mweusi mwanamume aliye Ambaye tena huyu mtoto aliyekuwa uchi ni nguvu za mashetani na serikali za dunia zinazompa mwanamke huyu, yani kanisa Katoliki, nguvu. Yule mtoto mweusi mwanaume, lakini pia alikuwa uchi. Ni nguvu. Ni nini? Ni nguvu za mashetani na nguvu za serikali za dunia zinazomsapoti kanisa Katoliki, zinazomsapoti mwanamke huyo. Basi baada ya kuona, ya kuambiliwa maana na tafsiri ya vile vitu vitano nilivyomuona yuko na hivyo na huyo mwanamke, nikaona kitu kama cha mviringo, kama mwezi, ni mviringo kama ule mviringo wa mwezi, kinawaka moto wali ya juu, ambako siwezi nikaelezea moto huo. Ndipo nikaona yule mwanamke na vile vyote ambavyo nilikuwa na vihesabu hapo nyuma, 1 2 3 hadi 5, ni vitu vitano. Nikaona yule mwanamke amenyakuliwa, yani amenyakuliwa na kwenda kukaa katika hicho kitu cha moto, na kile kikombe cha damu kilichokuwa juu yake kikamwangikia juu ya kichwa chake. Ndipo sauti ikaanza kusema, wale wote wanaofanya ushirika na huyo mwanamke watatupwa na pamoja naye katika ziwa la moto. Sauti ikaendelea kuniambia ikasema, na kile kitu ulichokiona kinakuja kama mwezi cha chekundu cha rangi ya moto, hiyo ni hasira na hukumu ya Mungu juu ya mwanamke huyo na hata wale wote wanaoshirikiana na mwanamke huyo. Watatupwa katika mwisho wao ni kutupwa katika ziwa la moto. Kumbuka maneno haya ni matakatifu, yanakuja ili uokoe nafsi yako. Tafuta Yesu Kristo maadamu anapatikana. Tafuta Yesu Kristo maadamu angali anatoa jumbe za wokovu zinazoonyesha huruma na ya kuweza kuokoa watoto wake. Pendwa, ndio wakati wa kugeuka, ndio wakati wa kuachana na dhambi ya kila aina, kumwambia Mungu nisamee kila wakati, ili atakapokuja tukute tuko salama. Tutakapokwenda mbinguni na imani tutafurahi, lakini kwa wale wa kwenda kuzimu katika ziwa la moto hakuna furaha. Tofauti yake kule ni vilio na kusaga meno. Tunaendelea na geti hii ya 4 na tunazidi kumshukuru Mungu kwa vile tulivyopata nafasi ya kuweza kuleta geti hii ya 4 mbele zenu. Asanteni sana wapendwa ambao mnatuangalia na mzidi kushare na kusambaza. Tunaendelea, acha tuendelee katika unabii na katika maono niliyoyaona. Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.